Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeU TV, tukiwa tunaendelea na updates ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni pati ya 221 hapa. Wakati huo Jaji Ndunguru akiwa anaendelea kuteta pamoja na majaji wenzie. Jaji Ndunguru ameteta sana na wenzie kama dakika 10 hivi sasa. Anawasha kipaza sauti, anasema yafuatayo: tumesikiliza hoja zote, hivyo vijembe vyenu msituletee. Sasa mshtakiwa anasema ana pingamizi na tunasema upande wa mashtaka walete open statement ili mahakama iamue. Mambo mengine ya kwamba imeambatana na nini na nini kipo wapi, hayo si mambo ya msingi. Mshtakiwa endelea sasa. Hawa upande wa mashtaka mmemaliza hapo. Presentation ya notes and justification ya notes. Watu wamecheka hapa. Nafikiri mpaka sasa Katunga ameelewa nani ni bingwa wa sheria. Mheshimiwa Lissu anasimama sasa. Waheshimiwa majaji, kwa kuanzia niseme hivi walivyosema wenzetu. Moja, upande wa mashtaka unasema notes yao haileti ushahidi mpya, bali inaongeza ushahidi wa shahidi ambaye ushahidi wake ulishatolewa kwenye komito. Mbili, wamemtaja huyo shahidi kwa majina kabisa, wamemtaja huyo shahidi kwa majina kabisa. Namba tatu, wamesema wameleta viambatanisho vinavyotakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 308(2) cha CPA. Kwa sasa baada ya kusema twende kwenye kifungu kinachosema cha 308, a witness was statement or evidence was read during committee. Kifungu kinasema mashahidi wapya. Kinasemaje kuhusu mashahidi wapya? Kinachotakiwa kuletwa ni jina la shahidi wa zaidi, huyo ndiye anaweza kutolewa a notice. Wamesema wenyewe hawaleti shahidi mpya, bali wanaongeza ushahidi wa shahidi aliyekuwepo. Sasa huyu shahidi ambaye tayari yupo na wemtaja huyo ni shahidi wa ACP Amini Mahamba. Sasa waheshimiwa majaji, naomba niwaalike kwenye ukurasa wa 90 na 91, 99 na 100 wa rekodi ya komito proceeding na ukurasa wa 134 wa rekodi ya mahakama hii ambayo upande wa mashtaka ulitaja majina ya mashahidi wao. Huyo Amini Mahamba huyupo na mimi maelezo yake ninayo hapa sasa. Waheshimiwa majaji, hiyo notes inaingiaje mahakamani? Ushahidi wake tayari upo mahakamani na notes inatakiwa iwe na shahidi ambaye maelezo yake hayajasomwa na mahakama. Hiyo siyo notes ya addition witness, ni notes ya addition evidence ambayo haipo kisheria, imetafuta CPA hiyo hicho wanachoita kiapo. Jambo lingine ni kwamba wanaleta ushahidi wa mtu aliyefanya upelelezi wa matukio ya uchaguzi mkuu, yaani Oktoba 25. Sasa majaji, matukio ya tarehe 29 mwezi wa 10, mimi tayari nipo mahabusu. Anasimama Katunga anasema tunapinga. Anaanza kujadili ushahidi wetu, kama mtakubali ni sawa tu. Lissu anasema sisi si ndio kayaleta haya mwenyewe, wanakatazaje nisizungumze? Anazungumza Mheshimiwa Lissu hapo. Jaji Ndunguru anasema mshtakiwa endelea. Lissu anasema amesema mwenyewe kwa mdomo wake hapa mahakamani, nilimwambia asibwabwaje sana, akang'ang'ania kuanza kusema mambo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Ndio maana mimi nasema haya ya tarehe 29 mimi nilikuwa jela. Wanafikiri hayo yatasaidia, maana wanataka kugeuza mashtaka kwa kuleta mambo ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025.
They can amend the information through the back door. Kama mnataka ku amend information, nendeni kwenye kifungu cha 294 cha CPA. Hivyo wanaojiita notes haipo kisheria, haitambuliki. Hiyo notes muifutilie mbali, yani notes ya yaliyo notes, yani hiyo notes ya yaliyomo. Mwisho wame majaji, hiyo notes ikiachwa ikawa sehemu ya rekodi ya mahakama itafungua sanduku la Pandora ambalo lina kila aina ya mambo mabaya ambayo sidhani kama itaweza kushughulikia mambo hayo. Wanataka tuzungumzie mambo ya Oktoba 29, mtakuwa mmefungua balaa na isije ikawa shida. Mkifungua huo mlango mtaenda huko. Tutazungumzia mauaji ya kimbali na tutaulizana nani aliyeua Watanzania. Hii kitu haina mashiko. Are you ready? Mimi nipo tayari. Isiruhusiwe, ikiruhusiwa nipo tayari. Jaji tafadhali naomba tusiingie huko. Katunga aliambiwa na Lissu kuwa hawezi kunifundisha sheria, akakataa. Badala ya Lissu kumaliza hapo, Katunga amekuwa mdogo sana, ni kama anataka kulia. Katunga anasimama anasema anapaswa kufanya nini, reply au rejoinder? Mheshimiwa Lissu anasema fanyeni reply, halafu mimi ndio nitakuja kumaliza. Wanakubaliana hivyo. Part namba 222 itaendelea kwenye posti inayofuata. Hayo ni baadhi ya kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjara ndogo ya Dar es Salaam. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Hilda Newton. Wa kwanza anaitwa Baba Abdulrazak anasema lakini Mudi Ala anasema da, kwa hiyo Katunga lengo lake ni kutaka Tundu Antipas Lissu anyongwe. Hapana, hanyongwi mtu kirahisi, badala yake atakufa kwa mpango wa Allah. Lakini mtaalam anasema wanajichanganya, Lissu mashine nyingine. Lakini Lissu Mwasha anasema Lissu ni moto wa kuotea mbali. Samuel anasema weka fingerprint, lakini Yasina anasema patamu hapo. Lakini Dorothy Francis anasema hii inaitwa piga ni kupige, kisu kikali ndio mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Lakini Omi Tanzania anasema ila Lissu ni bingwa wa sheria, hii akili itakiwa nchi itumie kwa manufaa ya wananchi na nchi kwa ujumla. Lakini Enoch Boniface anasema Baba wa mbinguni Yesu Kristo simama na Tundu Lissu. Lakini Lissu Chaza anasema Lissu ni nguli na mwalimu wa sheria bora Tanzania. Julius Kitaluka anasema ajali hii imetengenezwa mbinguni, kila hatua inazidi kupotea. Lakini Muga Mwesiga anasema sanduku la Pandora. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu Dio TV, tuna ujao katika masuala ya kisiasa. Bye.